Ndiyo. Ndiyo bana. Ndiyo.
Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameziagiza taasisi za utafiti zilizo chini ya Wizara ya Kilimo ikiwemo ASA na TARI zianze kutumia mbolea inayozalishwa katika kiwanda kipya cha Itracom kilichopo mkoani Dodoma ili kuwathibitishia wakulima ubora wa mbolea hiyo. Waziri Bashe amesema hayo Desemba 20 mwaka 2022 wakati wa ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipotembelea na kuona maendeleo ya ujenzi na uzalishaji wa kiwanda hicho cha mwekezaji kutoka nchini Burundi ambacho kwa sasa kimeanza uzalishaji kikiwa na watumishi zaidi ya 900.
Mwaka huu tumeanza ruzuku, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na jambo ambalo tunakabiliwa na changamoto, na mimi nataka niwashukuru wakuu wa mikoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikwambie hivi, mimi waziri wa kilimo sina wakulima Dodoma. Wakulima wanao wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Nawashukuru sana, na mbele ya waziri wao wa TAMISEMI niwashukuru sana sana support ambayo wanatupa wakuu wa mikoa katika kuhangaika na changamoto iliyopo. Tuna changamoto ya distribution bado, na huu ni mfumo mpya ambao tumeanza nao kwenye ruzuku 14 15 ruzuku ilitolewa na serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu. 15 16 ruzuku ilitolewa na serikali, lakini waliofaidika na ruzuku hawakuwa wakulima, bali walikuwa ni watu wa kati na wafanyabiashara. Mfumo huu una changamoto, lakini ninaamini kwamba huko mbele tunakokwenda tutakwenda mahali ambako tutaondoa changamoto zote zilizomo katika mifumo ya utoaji wa ruzuku. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetoa maelekezo Rukwa ya kuwataka wakuu wa mikoa waweze kuhakikisha mbolea zinatoka makao makuu ya wilaya na mikoa kufika katika vijiji na vitongoji. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kusema tu mbele yako, tayari mimi kama waziri wa kilimo nimeshaanza kupokea barua ya utekelezaji wa maagizo yako kutokana na mkoa husika, na niwahakikishie wakuu wa mikoa tutajaribu kwa kadri ya uwezo wetu kusaidiana kuondoa changamoto hii ya kufikisha mbolea katika vitongoji na vijiji. Lakini la kushukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wote wanaofanya uhuni kwenye mfumo wa ruzuku, na washukuru wakuu wa mikoa, wanatoa sapoti ya hali ya juu. Namshukuru mkuu wa mkoa wa Songwe, namshukuru mkuu wa mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapo watu ambao walifanya ubadhirifu kwenye ruzuku ya mbolea, wengine wako mahakamani, wengine uchunguzi unaendelea, na tutaendelea kuchukua hatua. Na bahati mbaya hawakugundua kwamba mfumo huu ni digital, tunaweza kukugundua ukinunua mbolea na tukakufuatilia we mkulima, kama distributor katoa mbolea ziada kinyume na eneo la kilimo la mkulima, tunaweza kumfuatilia. Na sasa hivi wapo mawakala ambao tunaendelea nao kufanya uchunguzi. Namshukuru mkuu wa mkoa wa Kagera na mkuu wa wilaya ya Chato kwa hatua ambayo tumeweza kuchukua. Tulimkamata distributor ambaye anaonyesha kwenye mfumo kampa mkulima mifuko 50 ya mbolea. Tulivyompigia simu mkulima, hawakujua kale kamfumo, mkulima akinunua mbolea ka message kanaingia kwenye simu ya mkulima kwamba fulani bin fulani umechukua mifuko 50. Yule mkulima hajanunua 50, amenunua mifuko kama 20. Na uzuri tumeweka call center, kwa hiyo mkulima akapiga simu akasema, jamani, mimi nimenunua 20 lakini mfumo unasema nimenunua 50, inawezekanaje? Tukamwambia tulia hivyo hivyo, wala usipige kelele. Tukatuma timu imeenda, tumemkamata yule distributor aliyeitumia namba ya siri ya mkulima kutoa mbolea za ziada. Hatua tuliochukua ya kwanza, yule mkulima tumempa zile mbolea za ziada bure kwa hasara ya distributor, na hatua zingine za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, swala hili la ruzuku litaendelea, na stadi zote duniani zimeonyesha kwamba ruzuku huwezi kuitekeleza kwa mwaka mmoja, angalau kwa minimum miaka 3. Na malengo yetu, ruzuku tutaifuta Tanzania pale ambapo bei ya mbolea itarudi ilikokuwa kule awali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, priority yetu itakuwa ni kuhakikisha kwamba kiwanda hiki na wazalishaji wa ndani wanapata upendeleo maalum kwenye swala la ruzuku za mbolea ili wawe na uhakika wa soko. Na kwa kutumia hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naiagiza taasisi zote za utafiti za Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kama mtoto mkabidhi mchawi amlinde. Sasa wao wametuambia mbolea hii sasa imefika viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo ya kupandia kwa kuwa imeshaanza kuzalishwa, nataka ASA, TARI wote waanze kununua mbolea itakayozalishwa katika kiwanda hiki, ili matokeo yasiende kama kuna tatizo waanze nao wao watafiti waliotuthibitishia ubora kabla ya mkulima kukutana na hilo tatizo kule mwisho.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli kampuni ya Benz Agrostar ni kampuni ambayo imeshinda hii zabuni ya usambazaji wa mbolea inayozalishwa na hichi kiwanda cha Intracom, na kama ulivyoona leo nimetambulishwa hapa mbele ya Waziri Mkuu, ni kwamba tunaanza mara moja usambazaji wa hii mbolea kupitia mikoa yote mikubwa ambayo inaongozwa kwa uzalishaji, tukianza na mkoa wa Iringa, Ruvuma, Mbeya, Njombe, Songwe, Katavi na mkoa wa Rukwa. Ndio maeneo ambayo tutaanza nayo kwa ajili ya kusambaza mbolea, kwa sababu sasa hivi msimu wa kilimo umeshafika na kuna mapungufu makubwa ya mbolea ya kupandia. Kwa hiyo nawaambia wakulima wote kwamba wakae mkao wa kula, tunakwenda kuziba lile gepu ambalo lina mapungufu ya upatikanaji wa mbolea hasa ya kupandia. Kuna hii fomu kupandia, hii mbolea fomu otesha ni nzuri na ni bora, na maelezo mmeyasikia hapa, ni mbolea ambayo inakwenda kutunza udongo, sio tu kwa ajili ya kupandia, lakini pia ni mbolea ambayo inaenda kuimarisha udongo wetu kwa sababu imechanganywa na samadi.